Takriban robo tatu ya Wamarekani wanaishi katika majimbo ambako bhangi ni halali kutumiwa kwa ajili ya matibabu. Nusu ya idadi ya watu wanaishi katika maeneo ambako bhangi inaruhusiwa kwa starehe. Lakini bhangi bado inaendelea kutizamwa kuwa si halali kwa mujibu wa sheria ya serikali kuu, ambapo imewekwa pamoja na heroin na LSD kama dawa isiyo ya matumizi ya matibabu yanayokubalika kwa hivi sasa, na kuna uwezekano mkubwa ikatumiwa vibaya. Idadi kubwa ya wapiga kura wa Marekani ambao wanadhani kwamba ni vyema mabadiliko yafanyike kwa bhangi ni fursa mwafaka kwa wagombea urais Joe Biden na Donald Trump, hasa miongoni mwa wapiga kura vijana, kwa mujibu wa Scotty Smart ambaye ni mratibu wa jumuiya katika kundi la kiraia la New Georgia Project.
A lot of people don't understand policy.
Watu wengi hawaelewi sera, hawafahamu jinsi sera zinavyoathiri maisha ya kila siku. Nadhani bhangi ni swala ambalo linachochea na kuwasisimua vijana wadogo.